Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi, lakini vile vile tuko na Mwijaku. Mwijaku bwana kuna mambo mengi sana ambayo jamani Mwijaku aliweza kuyafunguka na nitakusogezea hapo. Lakini tuko hapa pia na video ambayo Harmonize siku ya jana aliweza kuiposti kupitia akaunti yake ya Instagram, ambayo inaonyesha akiwa anacheza yeye pamoja na familia yake mpya, yani Kajala Masanja pamoja na Paula. Kwa maana yake walikuwa mtu tatu, familia hii moja ambayo kwa sasa hivi wanaonekana ni watu wenye upendo sana, ni watu wenye amani sana, licha ya maneno haya ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, kina Mwijaku kusema kwamba Harmonize anawatumia hawa watu kwa sababu hawana kipato. Harmonize anawatumia hawa watu kwa sababu hawana pa kwenda. Harmonize anawatumia hawa watu kwa sababu ni mafukara. Na Mwijaku anasema Kajala Masanja amekubali Harmonize amtumie yeye, amtumie na mtoto wake, ili Harmonize aweze kuwalipia pesa kodi, ili Harmonize aweze kuwanunulia Range Rover, ili Harmonize aweze kuwafungulia duka la nguo. So Mwijaku anasema baada ya kuona Harmonize anafanya hayo matendo ya kuona nyuchi, anasema nyuchi za mama na mtoto, Harmonize anaona nyuchi za mama na mtoto kwa pamoja, anasema hiyo ni laana kubwa. Hiyo ni laana kubwa, nyuchi za mama na mtoto kuziona kwenye kitanda kimoja. Yani Harmonize analala na Kajala Masanja, Harmonize analala na Paula kwenye kitanda kimoja. Mwijaku anasema mimi sikuweza kuvumilia hiyo laana, nikaweza kumkemea, lakini ndo hivyo akaamua kunipunguza kwenye familia. Anasema mimi siogopi kupunguzwa kwenye familia, ila anachojali ni nini ambacho nakitengeneza kwa kesho yangu huko ahera. Harmonize kupitia akaunti yake Instagram baada ya kuposti hiyo video yalikuja tu na kusema kwamba family moment, I'm going to Paula's shop tomorrow. Maana yake ilikuwa ni siku ya jana. Sasa anasema kwamba leo ataenda kwenye duka la Paula. Anasema ameingiza mzigo mpya, kaniambia kuna zawadi ya raba na mazagazaga ya waifu. So yes, pull up, come to take photo with me. Anasema at Paula's closet. Awi Kajala Masanja and Paula. Alafu akaweka pale mtu tatu, yani baba, mama na mtoto. Huu ni ujumbe ambao aliweza kuandika Harmonize siku ya jana, na hapa kwenye komenti watu ni wengi kweli kweli ambao wamekuja na kusema kwamba wacha tu tutafute hela, kwa sababu Harmonize bwana alifarangatisha kweli hii familia, lakini amekusanya na wote wamekubali kwa pamoja. So huyu hapa anasema wacha tutafute hela jamani, kwa sababu kwamba tafuta hela ndo kila kitu brother, kwa sababu kwamba seems like Diamond Platnumz moves. At first thought it was Diamond. Mwingine akaja pia akasema kwamba anasema kwamba he, kumbe una mtoto mkubwa hivyo, kwa sababu kwamba nakukubali sana jeshi, we kweli ni jeshi, kwa sababu kwamba ndo uzuri wenu Harmonize na Kajala Masanja, wala maneno ya yule Mwijaku hayawatoi kabisa kwenye reli. Big up sana, mwacheni aongee wala msimjibu chochote. Huyu akaja akasema Mwijaku hajawahi kumwongelea Harmonize na Kajala hata siku moja, hebu kakojoe, uoshe minyoo zako huko ukalale. Huyu akaja akasema fuatilia Insta story zake mpenzi. Kwa sasa kwamba sawa, mwongeaji wa familia wewe. Kwa sasa kwamba ai wewe na wewe kila ndage upo dunia ya gapi? Huyo Mwijaku mbona kila siku anaongelea Harmonize na Kajala sana tu. Sema wewe ndo upo nyuma sana na mambo ya mitandao. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ukiwa Arusha unataka kufanya massage nzuri, okay. Kwa sababu kwamba alafu mwamba ushawaishi wote hapo. Kwamba bwana Harmonize kashaishi na wote hapo. Yakaja akasema kwamba sio mtaalamu sana na wa mapenzi, ila Paula anakutaka. Haya bwana, huyu hapa anasema yeye si mtaalamu sana wa mapenzi, lakini kwa jinsi ambavyo anaona Paula anamtaka. Yakaja akasema kwa nini wewe usimtake mwanao?
Hapa mwingine akaja akasema kwamba mzee, wewe ni genius sana ise, wewe ni genius mno. Anasema kwamba anasema oili nyingi. Huyu hapa mwingine akaja akasema kweli mmeloa mpaka mmelowashwa na mvua. Kwa sababu kwamba wow, this is a nice family. Huyu hapa mwingine akaja akasema Harmonize kaka mkubwa, na kuomba ufanye tena collab na Burna Boy nyingine kubwa, itakuwa ni kubwa ya dunia. Burna Boy sasa hivi ashikiki yule. Hatari hatari.
Anakubali kuuza utu wake kwa sababu ya furaha ya muda mfupi, au kwa sababu ya tamaa ya dunia, au kwa sababu ya tamaa ya kumiliki vitu. Lazima niwe mkali, lazima niwe mkali, kwa sababu siwezi kuwa na urafiki na mtu, siwezi kuwa na uswahiba na mtu alafu uswahiba wangu na urafiki wangu yeye naona kabisa anafanya vitu kinyume na maadili ya mila na desturi za Kitanzania, kinyume na maadili ya vitabu vya dini vinavyosema. Imagine, unapata wapi ujasiri wa kutembea mama mtu na baba mtu, na mama mtu na mtoto mtu, unatembea nao, unalala nao kitanda kimoja, kisa tu mama amekuomba nilipie kodi, kisa tu mama amekwambia mfungulie duka mtoto wangu, kisa tu mtu amekwambia naomba uninunulie gari. Na mwanamke kukosa akili anakubali kuuza utu wa mtoto wake. Imagine, yani mama na mwana wanakubali kumfanyia masaji mwanaume kitandani, kitanda kimoja, kisa tu eti tuseme tumkomoe mtu kama Rayvanny. Unamkomoa vipi msanii mwenzio kwa kutembea na mtoto na mama yake? Unamkomoa msanii mwenzio au unajikomoa wewe? Mimi kama mzazi siwezi kukubali. Mimi ni mzazi, baba wa mtoto wa kike mmoja na baba wa mtoto wa kiume mmoja. Huwezi kutumia utu au kumtumia mtoto wako hata kama amezidi miaka 18, basi unakubali umwambie mwanaume atembee naye eti kisa tu tumkomoe msanii mwenzio. Wewe Rayvanny unamkomoa kitu gani? Kimfano, let's say sawa, unamkomoa Rayvanny, unatembea na mama na mtoto, unawaruhusu wote wakufanyie masaji, unaruhusu wote wakufanyie masaji wakati mmoja, alafu mbele za watu unakaa unaweka alama ya msalaba, unashukuru, una pretend eti mtoto alikuwa anipendi. Hili kwangu sitalifumbia macho. Kama mzazi, kama ambaye naheshimu mila na desturi za Kitanzania, Lajaka umetukosea sana. Lajaka umetukosea. Najua unachokifanya ni tamaa za dunia, ni tamaa za maisha. Nikwambie tu umetukosea. Huwezi kuruhusu wewe na mwanao kumfanyia masaji mwanaume. Unapata wapi ujasiri wa kuvua nguo kumfanyia masaji mwanaume eti kisa mumkomoe Rayvanny? Wewe unamkomoa vipi mwanaume? Yaani unamkomoa vipi mwanaume kwa kuruhusu wewe na mwanao kutembea na mwanaume mmoja? Unamkomoa vipi?